Mkoani Morogoro kuna taarifa kwamba jamii ya wafugaji wanaoishi wilayani Kilosa, hii ni jamii ya Wamasai huko mkoani Morogoro, wameomba serikali kuingilia kati kile wanachodai kutoelewana na serikali ya wilaya, na hii ni kutokana na zoezi la ukamataji mifugo yao inayotuhumiwa kuingia na kula kwenye mashamba ya wakulima. Wafugaji hao wakitoa lawama katika uongozi wa wilaya, uongozi nao umejitetea kwa kusema kwamba wanachokifanya ni sahihi kwa madai ya wafugaji hao kuwa wanachukua sheria mkononi dhidi ya wakulima. Robert Mayungu amefika katika kijiji cha Madoto wilayani Kilosa kufuatilia mvutano huo.
Ya wafugaji hawa katika kijiji cha Madoto wilaya ya Kilosa. Nimefika katika kijiji hiki na kuzungumza nao wafugaji hawa ambao ni jamii ya Kimasai, ambapo wamelalamikia uongozi wa wilaya ya Kilosa kwa kuwanyanyasa.
Serikali ya wilaya yetu inavyotunyanyasa sisi kama vile sisi ni wakimbizi. Tumeona hii ni kero nzito. Vile vile hii kero inatupeleka kwenye hali ya umasikini.
Na hili kero limeanza muda mrefu, ng'ombe zinafuatwa manyumbani, zinakuja, wanakuja wanaswaga, wanalipisha hela 20,000 kila kichwa cha ng'ombe.
Hili tatizo la uonevu walikuwa wanayo viongozi ambao walikuwa sio waadilifu huko nyuma, waliyesababisha mpaka kugombana Kilosa. Lakini Kilosa sasa hivi huko wanakotupeleka Kilosa ya zamani tulishatoka.
Kutokana na malalamiko ya wafugaji kutoka katika kijiji hicho, nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Kilosa Adam Mgoyi kuhusiana na sakata hili linaloendelea la mifugo hawa kukamatwa.
Tumeagiza kwamba kwenye vijiji kwa wale wafugaji ambao ni wakorofi hawataki kufuata taratibu waweke mazizi ili mifugo yote ambayo inazurura hovyo bila kufuata utaratibu lazima ikamatwe na hatua stahiki kwa mujibu wa sheria zichukuliwe.
Nyuma yangu ni ng'ombe 135 wa wafugaji waliokamatwa na kuhifadhiwa katika eneo hili la uwanja wa mpira wa Azimio Kilosa. Kutoka hapa Kilosa, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.